Doris.
Shangazi, nisikilize shangazi, kila chenye mwanzo kina mwisho, na leo ukweli wote wamedhihirika. Nilikuwa nikiaminishwa kuwa wewe ni mbaya, lakini sikuamini shangazi. Tayari Kisusu nimeshamrudisha nyumbani, na wewe na kuomba uhame pale nyumbani kwa hiari yako. Usipofanya hivyo, kitakachokutokea sijui.
Wewe. Wewe. He? Unanitisha? Mimi sitishiki. Alafu wewe ni mtoto mdogo sana kwangu wewe. Umezaliwa mimi nakuona. Nimekushika hivi. Leo hii nyoko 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 hii sihami. Nimewambia sihami. Pumbavu nyinyi. Nyo, eti nyoko nyonyoko sijui nini na nini sihami ngo. Ngo. Jicho hili hapa lipite treni nikiama pale nyumbani. Na mniwezi. Shenzi. Nyo. Amniwezi, mtoto mdogo sana wewe. Shenzi.
Kasahil. Madam Keke. Kasahil. Kwani si ulisema yale majivu yanaweza kumsaidia Madam Keke?
Ya, lakini hayapo. Aliyapoteza yeye mwenyewe, hatukuyakuta kwenye kile kibegi. Kwa hiyo haina budi, lazima tusubiri siku 40 zifike ndo tuweze kumsaidia.
Sawa, basi tumsaidie tuondoke naye.
Hapana, tumwacheni hapa. Hii ni sehemu salama sana kwake yeye, kwa sababu amepumzika hapa kivulini. Tunaweza tukaondoka naye hapa akaanza kukimbia kimbia juani huko, akakimbia kimbia barabarani huko, kuna mapikipiki, kuna magari. Tumwacheni hapa apumzike. Kwa upande wake ni salama sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kumdhuru huyu. Mungu atamsaidia. Twendeni.
Si ungekuja tuongelee tu nyumbani? Afu ujue wewe una masiara wewe. Mwenzio mimi mguu unaniuma.
Mama Iris.
Tumeumbuka. Sahili amemponyesha kisusu.
Eh?
Ndiyo. Ila sasa alivyomponyesha kisusu, mashambulizi akarudisha upande wetu. Sahili katufanyia tukio kubwa ambalo hatutokaa tusahau katika maisha yetu yote. Nisikilize, nisikilize Mama Doris. Mwanetu Doris amefariki.
Eh? Ujue wewe. Ujue wewe una masiara. Ujue wewe mimi masiara yako sitaki kabisa. Wewe kidogo wewe una chizi unakuingia wewe mwandazimu wewe sio bure. Kule shuleni kule vile vyoo vile nahisi vinakutia kichana wale wanafunzi wako. Au hizi ndevu hizi. Wewe
Nisikilize wewe Mama Doris. Amini usiamini, mtoto wetu Doris amekufa.
sasa
Alichokifanya Sahili, amewapa kitu wale watoto, wameenda kufikia njia ya panda, na mtoto wetu Doris amekanyaga pale, ameanguka na kufa.
jamani kipombogo mtoto jamani ameondoka maisha yake jamani. Ai jamani Doris.
Mwiko mkubwa kutoa machozi. Na mtoto wetu Doris hatuwezi tukamzika. Lazima Doris tumweke kisoke.
Sawa lakini mwanetu jamani.
Usilie Mama Doris. Unalia nini wewe? Kwani mimi sijisikii uchungu? Mimi yule ni mtoto wangu. Wewe Mama Doris, kuwa makini. Kwenye ile nyumba watakufukuza mchana kweupe, watakufanyia tukio, wewe mwenyewe utakuja kushangaa. Ile nyumba utaiona ya moto. Kuwa makini, watakufukuza. Nenda kaandae vile vifaa vya kumweka mtu kisoke. Usilie.
Kusema kweli mimi sio mpenzi sana wa michezo, lakini mpaka naamua kuifuatilia hii mechi na kuingia live yake ili nione tu pointi zipoje. Yeah. Na ninachopenda ni kwamba pointi zinabadilika kila wakati. Ukapata muda mzuri kuweka dau lako huku mechi inaendelea. Nzuri sana. Oneni, sasa hivi dakika ya 60 hii hapa. Pointi za kufungwa angalau goli moja tu kabla mechi kuisha zimepanda sana. Ona, ngoja nijaribu kuweka 50,000 ya Kitanzania kwenye zaidi ya magoli mawili. Hii ni kwa ajili ya furaha tu, sio kwamba ni kitu kikubwa washikaji.
Unawaamini hao?
Wewe, na kwa taarifa yenu, yani Robert Carlos ni balozi wa Betwinner. Yani ni platform makini na ni ya kuaminika kabisa. Ngoja, subiri tuone.
Hizi tuendelee kuangalia game bwana.
Ngoja basi goli mbili huyu.
Timu yangu imeshashinda. Ni maajabu jamani. Ona, nimeweka 50,000 tu. Ona haya matokeo yake. Ha, nimevuna zote hizi. Yaani hiki ninachokipenda kuhusu live betting. Kila kitu kinatokea kwa haraka. Tena unasubiri wakati sahihi, unapata chako na maisha yanaendelea. Unaona?
Hizi huko ni mchongo huo.
Ona sasa. Alafu Betwinner wako tofauti. Yaani ukishinda unatoa pesa zako hapo hapo. Hakuna shinikizo la kuendelea yani.
Hao ndio wetu ila.
My friend, kama nao unatamani kubeti live pia, tumia linki yangu hiyo hapo betwinner.com, na promo code ya kuitumia ni hiyo.
Na nikuthibitishie kwamba hakuna presha kabisa. Kama wewe ni mpenzi na mfuatiliaji wa mechi hizi, unaweza kujaribu leo bahati yako na ukapata matokeo chanya kama haya.
Na ukisubutu kusema hivyo hata siku moja, kutamka neno nimewasamehe, utakuwa umewaponyesha ule ugonjwa ambao nimewapatia. Umenielewa?
Kamwe sitomsamehe mtu yeyote aliyesababisha kovu katika maisha yangu.
Sawa. Adui yako siku zote hawezi kuwa rafiki yako. Ukiona adui anataka kuwa rafiki, ujue huyo rafiki mnafiki. Usije ukawasamehe, narudia tena. Usije ukasema nimekusamehe au nimewasamehe. Utakuwa umewaopoa. Umenielewa? Tumia akili. Akili kichwani mwako. Sawa? Kuwa makini.
Unajua ni kwa muda kidogo siko hapa shuleni, lakini nahisi kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Naomba nikuulize swali. Aliyemruhusu Sahili kuja na fimbo shuleni ni nani?
Saa Jedan. Hata mimi mwenyewe swala la hapa shule Sahil kuja na fimbo silifahamu.
Lakini mimi naamini wewe ni head boy na ni kiongozi wa wavulana wote hapa shuleni. Kuna haja ya wewe kujua taarifa zote za wavulana hapa shuleni. Yaani haiwezekani mtu anakuja na fimbo shuleni hali ya kuwa shuleni anatakiwa kuwa na fimbo ni mwalimu peke yake.
Sawa.
Shikamoo sir.
Marahaba, mjambo. Wewe unacheka nini?
Aondokeni hapa. Tokeni hapa.
Hivi? Kwa hiyo ina maana ndio utaratibu wa shuleni kwenu hapa sasa hivi, si ndio? Yaani baada ya sisi wengine kuondoka, kwa hiyo shule imefanya kama hivi kwamba kila mtu akijisikia kucheka, mwalimu akija anamcheka, si ndio? Hizi ni taratibu za wapi? Wewe ni head boy, unashindaje kusimamia? Hawa ni wanafunzi wapya eh?
Ah, sawa. Wanafunzi wapya wapi? Si wanafunzi wako hapa. Aisha. Hebu njoo hapa. Wewe unapita hapa, sawa muoni au? Sana mazungumzo na wewe yanazungumzika.
Wewe ni msichana mzuri sana na ni mrembo, una haki ya kuheshimiwa. Kwa namna nilivyokuona ulivyokuwa unapita, moyo wangu umeenda mbio sana, nimeshindwa hata kujizuia mbele yako. Samahani kwa kukwambia maneno haya, wewe ni mwanafunzi, mimi ni mwalimu, lakini naomba unielewe kitu kimoja. Maisha yachague wewe ni nani, wewe ni mwalimu au ni mwanafunzi. Moyo wenyewe unajielekeza tu na wala sio kingine.
Jaydan.
Naam.
Achana na hiyo tabia unaoifanya. Kuna siku itakukosti.
Toka. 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 Uona kaje kaje jirani na mimi.
Yaani unataka kuniponza. Kwani moyo wangu na nini? Kwani unashindwa kujizuia hata kidogo? Yaani kamitwa kidogo, baada akagome anakuja hapa. Anataka kuniharibia uvulana wangu. Sasa mimi sikubali. Kesi yenyewe hata sijui imeishia wapi. Mpaka sasa hivi bado na majanga yangu. Yaani moyo ungekuwa unatoka ningefungia kabatini.
Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba.
Achia mkono huo. Achia mkono huo. Nani kakuganga wewe? Hamjambo eh?
Shoga yetu vipi hiyo kamba mkononi? Maana ilivyokuwa nyeusi unatutisha. Au unataka kuwa mganga mwenzetu na hatujui?
Niacheni tu mwenzenu. Yamenikuta makubwa nyinyi mpaka naikwa hii kamba hapa mkononi. Ulize Milki anajua. Hivi nyinyi mshawahi kujua kama mimi nilivyoanzaga tu hii shule nilipatwa na matatizo? Wakati naingizwa hii shule mimi na Kasahi ndio tumekuja hapa tumeandikishwa hapa shuleni, nilipatwa na matatizo hayo. Yaani mimi nilikuwa naweza nikapita hivi sehemu watu wamekaa, mimi nawaona lakini wao hawanioni. Darasani wao wanafanya mitihani, mimi naingia hivi nawaangalia, lakini wao hawanioni hata kidogo. Mimi kilinikuta hicho nikiwa hapa shuleni.
Kwa hiyo shoga yetu amekuweka msukule.
Wewe msukule unamjua ukimuona?
Amna, nimeuliza tu.
Sio msukule yani.
Safina. Kaa. Mambo mengine sio lazima uongee.
Sasa maneno mengine sio ya kusema nini? Kwani kuna uongo hapa?
Sasa si umwache aseme na wewe.
Juzi niko njiani mimi, Elia na huyu. Kilichonikuta mwenzenu hata sikijui. Nikaja kushtuka. Niko juu ya mti. Kwenye mti likubwa niko juu. Nafumbua macho hivi namuona kaka Sahil na saa Kipombogo wanakimbizana. Ila sasa niwaambieni kitu. Hapa shuleni hapa saa Kipombogo na mwanae Glory wachawi.
We. Kwa nataka kusema saa Kipombogo na mwanae Glory wachawi?
Ndio.
Una uhakika?
Nipe mkanda kamili.
Niacheni tu. Hayo yalonikuta yote wao ndo wanaosababisha mpaka yananifika hayo yote.
Kama sijasikia.
Wewe usichosikia nini nawe?
Hapo kwenye uchawi.
Ndio hivyo Kipombogo na mwanae Glory.
Mimi nalopoka lopoka tu. Huyo Glory mnazungumzia si ndio huyo? Nyie Glory ambaye mnazungumzia nyie mchawi si ndio huyo hapa? Niondoke zangu mimi sijakuta jambo.
Glory.
Hicho mlichofanyiwa hakijawatosha.
Sasa na leo jaribuni kufanya chochote muone. Ah, mtajuta.
Mbona hatujakuitia hayo?
Glory, naomba utusamehe Glory. Tumetenda kosa, hatuwezi kurudia tena kosa. Tusamehe.
Labda mfanyiwe kama mlichonifanyia mimi, ndio mtatoka kwenye hali hiyo.
Naomba utusamehe, si tunatubu mama yangu. Ai!
Ah. Nilikwambia mimi Chenzi umeniponza.
Hey! Toba mtume. Jamani, watoto wabaya hawa. Jamani, shaumbuka mimi jamani, watoto hawa jamani. Wamenizalilisha mimi mwenzenu. Kunilaza nje tena barabarani. Jamani. Doli mwanangu. Kufa kwako wewe mimi napata tabu. Nateseka mimi.
Nimekumisi sana baba yangu. Wewe sio baba tu, bali ni mtu wangu wa karibu.
Najua kinachokuumiza Milki, nakifahamu sana, lakini utambue tu kwamba kama hii dunia yenyewe imeumbwa ikiwa na mwisho, basi kila kilichopo ndani ya hii dunia pia mwisho wake utafika tu. Hata kama sio leo, jua kuna siku mwisho wake utafika. Hatupaswi kulia kila wakati, Kwa sababu tunapolia kila wakati tunaonesha udhaifu, na hiyo ni dalili mojawapo ya kwenda kushindwa. Ulishawahi kuwaza kuwa hata baba yako pia alikuwa na baba yake ambaye wewe ni babu yako, na babu yako pia alikuwa na baba yake, na ngazi zikaenda kwa mtindo huo. Hao wote wako wapi? Hata sisi kuna siku tutakufa. Please, usiwe hivyo. Naomba ufurahie hilo.
Melissa, unahisi umekuwa mjanja sana, si ndio? Sikia nikwambie, swala la mimi, wewe na Hafizi ni vile tu sijaamua kulichukulia nafasi kubwa katika maisha yangu, lakini kama nikiamua kulivalia njuga ni kitu kidogo sana, na hapo ndo utapojua Safina ni nani.
Hivyo nadhani mimi ni mpole? Mimi sio mpole kabisa kama unavyofikiria, ila tu huwa sipendi ugomvi. Alafu Safina, we ni mzuri. Safina mzuri. Uzuri wa mwanamke ni tabia. Hiyo tabia ambayo uko nayo ndio inayokuponza. Hafidhi endani na hivyo vitu kabisa. Wewe na kaka yako mnaamini ushirikina, mnaabudu mizimu. Hivi kwa staili wanaweza kumpata Hafidhi? Hautompata mpaka unaingia kaburini, na Hafidhi atakuwa wangu. Na hiyo kamba, ndio maana nakwambia unapenda ushirikina. Hivyo wewe ni mwenzio, mimi sina kamba. Alafu Hafidhi na hivyo vitu haendani navyo kabisa, na hicho ndio kitakachokufanya wewe umkose.
Safina. We Safina, okota hicho kitambaa wewe. Acha upuuzi. Okota hicho kitambaa Safina, utakufa.
Umeambiwa usivue hii kamba. Yaani unavua kamba kwa sababu ya huyu Melissa?
Achana naye, yaweza ikawa hiyo ndo sababu ya mimi kukosa bahati yangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Safina.
Milki, nahisi kama kuna kitu hakipo sawa.
Kamari